Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imeahirisha kesi nambari 23627 ya mwaka 2024 ya kubaka kwa kundi inayomkabili Fatuma Kigondo maarufu kwa Afande baada ya hakimu aliyekuwa akisimamia kesi hiyo, Hakimu Francis Kishenyi, kubadilishiwa kituo cha kazi. Shauri hilo lililofunguliwa na wakili Paul Kisabo lilianza kusikilizwa Agosti 23 mwaka 2024 kabla ya kuahirishwa hadi leo Septemba 5 mwaka 2024, ambapo limeahirishwa tena hadi Oktoba 7 mwaka 2024. Nje ya mahakama tumempata wakili Paul Kisabo ambaye amezungumzia pia mwenendo wa kesi hiyo.
Kwa majina naitwa Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, nilifungua shauri dhidi ya Fatuma Kigondo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dodoma. Shauri hilo lilipangwa kwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi, na siku hiyo Fatuma Kigondo hakufika mahakamani. Shauri liliahirishwa hadi leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini baada ya kufika leo mahakamani tumepewa taarifa kwamba hakimu Francis Kishenyi amehamishwa kituo cha kazi. Kwa hiyo shauri lilipangwa kuahirishwa mbele ya Mheshimiwa Tungaraja, na yeye mamlaka yake katika shauri hili ilikuwa ni kuahirisha tu, kwa sababu shauri hili halijapangiwa bado hakimu wa kulisikiliza. Lakini siku ya leo pia Fatuma Kigondo alifika mahakamani na hivyo shauri limeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mahakama hii ya hakimu kazi ya Dodoma. Tunaamini siku hiyo tutakuta shauri limepangiwa hakimu kwa ajili ya kusikiliza, na kama itakuwa imeshapangiwa tayari, maanake usikilizwaji wa kesi hii utaanza mara moja. Ni shauri dhidi ya Paul Emmanuel Kilasa Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo katika mahakama ya hakimu mkazi ambao linahusu tuhuma za kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 kifungu capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu. Na shauri hili nimelifungua chini ya kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au the Criminal Procedure Act.